Hii taarifa ya kuhusiana na wewe kumdunda mke wako ikoje?
Ni tu kweli ambao watu wengine hawapendi kujua, ikiwa wanaume ni udhaifu. Ni mtu nampenda sana na nilikuwa siko tayari aondoke, na hata alivyokuwa akiondoka namfuata. Kuna vitu unafanya kulingana na umri, ukifika kuna vitu fulani mwenyewe utaacha bila kuambiwa, sio kama unaelewa. Na mtu kama mimi saizi kwa umri nilionao, nikisema kwamba naachana na mwanamke tayari na miaka 45, alafu naachana na mwanamke unaenda kuanza maisha upya, tayari unakuwa ni yaani unaanzisha familia mpya, sio kitu kirahisi hiyo. Kwamba nilikosea kuingia nikaona basi labda nikae tu nimalizane, lakini mpaka sasa kwa hapa nilipofikia, ndugu yangu, nimeshakubali yote, nimekubali hiyo lawama yote, lakini yeye mwanamke anajua nani aliyempiga na hicho anachosema sijui ameongolewa meno na price na hivyo ni vitu ameongeza chini, kwa sababu mimi ndio niliyemchukua kumpeleka kwa mama yake.
Lakini Jackie ambaye ni mwenza wako anasema kwamba mlitengana.
Sikuwa nimetengana naye wala hiyo miezi mitatu anasema ni muongo tu. Mimi nakuaga kikazi, natoka na kurudi. Kuna kipindi narudi karibu kila weekend na majirani wako hapo wanajua.
Sasa unafikiri ni kwa nini anakutuhumu wewe wakati unasema wewe si ambaye ulimdunda?
Skando iliyoko ni kwamba yule binti anatembea na mjomba wake na alishawahi kukiri mwenyewe, na mimi mwenyewe pale ndani ameshawahi kuleta wanaume sio mara moja wala mara mbili, wa kulala nao kabisa, watoto wakiona. Na alifika mahali akawa ananiambia huwezi kunipiga kwa sababu ni Mkristo, nikipiga kelele kwa majirani wakisikia reputation yako itaharibika. Yule mwanamke ana uwezo wa kunishika shati na akanipiga vibao au akanitemea mate na nikanyamaza. Na ndio maana ukiangalia wewe fanya tu uchunguzi, hata usichukue habari ya kwangu mimi, fanya tu uchunguzi kwa watu wanaonifahamu, pita tu kwenye comment za watu. Kila anayenifahamu utaona ana comment tofauti. Ukiona mtu ana comment negatively hanifahamu, na wanaomfahamu yeye wana comment wanavyomjua, ila wasiomfahamu wana msympathize. Yani hiyo tu, yani kwa jinsi ilivyoenda viral inatosha kabisa kutoa picha nini kipo. Na mimi nimekuwa ni kama vile namng'ang'ania, ndio familia yao inavyosema.
Ndiyo Bwana Isaac. Sasa basi ueleweshe umma, maana unasingiziwa kama ambavyo umesema wewe.
Sitaki, naomba ibaki hivyo, umeelewa? Si wameshaamua kuichafua, wameshaizungusha hivyo. Nafikiri waacha likae hivyo mpaka waandishi kina Korumba kina nani wameanza kuchunguza, kuna vitu waliona sio sawa. Ninakuwa pia mimi kama Mkristo, kesho ni Jumapili na naenda kanisani, sijatoa shilingi 10 kumpa Korumba au kumpa Gadi au nani, ni wao wenyewe tu. Korumba na Gadi walijiongeza na Alois Nyanda. Alois Nyanda akasema, Isaac mimi namfahamu, nimefanya naye vipindi. Isaac nimeshakwenda field sehemu anazofanyia kazi nikiwa Chato na Geita. Akaniambia Isaac, mimi siwezi kuzungumzia kitu kwa sababu nikizungumza taaribu, kwa sababu ya urafiki wetu nimeamua kufanyaje, kunyamaza. Lakini kuna watu na pia wataangalia na wenyewe watatoa mtazamo wao. Kwa hiyo imekaa hivyo, na nafanya hivyo kwa maslahi ya watoto wangu na familia yangu, kwa sababu nitakapo respond ndugu zangu pia watarespond, ile chuki itakuwa kubwa sana. Nimeamua kunyamaza. Habari itafika mahali itapoa. Mwenyezi Mungu yupo, vyombo vitafanya kazi, polisi ipo, mahakama ipo, tutakutana huko, lakini ukweli utathibitika. Mungu yupo.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba wewe hukumpiga.
Sikumgusa. Na unajua, ningekuwa nataka kuongea na wanahabari mpaka watoto wapo wangehojiwa. Yule mwanamke ameshawahi kumseti Auzigeli aseme mimi nimembaka. Ameshawahi kumseti mtoto wangu mdogo aseme kaka yake anambaka kwa sababu ni wa mama mwingine.
Nani sasa ambaye amempiga wakati wewe ndio unaishi naye?
Ni bwana yake mwingine ambaye alikuwa amezoeaga na kujaga anamchukua hapo mida ya saa 2 anaondoka naye anamrudisha saa 7. Sasa imekuwa ni mchezo, inafika mahali ilikuwa kama vile ameoa. Sasa siku hiyo ilikuwa ni kama tukio la wivu fulani. Kwa hiyo alivyoenda akamkosa huyo ambaye anajiita mwenyekiti wa chama Simiyu, hasira akamwangushia mwanamke. Na mimi kabla ya kwenda nyumbani niliambiwa hizo hali na majirani kwamba kuna vurugu zinaendelea nyumbani kwako. Nikampigia simu meya wa jiji la Arusha nikamuomba anisaidie askari, wakachungulia hapo nyumbani. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu moja mbili tatu. Akawa ananitania akasema siuende tu kamalizane nao ukapigane na wewe. Nikamwambia hapana, nikienda kupigana mimi mmoja akifa mmoja akaenda magereza sio sawa. Akanipa namba, nikaenda kituoni nikaripoti Central. Askari baadaye kijana wangu akaniambia wameondoka kwa sababu alienda aliwaita kundi la kwanza. Ile kundi la kwanza lilivyoondoka, huyo mwanaume wakati anafika ile kundi la kwanza limeshaondoka, ndo akaanza kumpa kibondo. Na watoto hapo, ingekuwa ni kitu ambacho napenda watu wahojiwe, watoto wangehojiwa wangesema
Kwa hiyo kipigo Bwana Isaac kimemkuta nyumbani kwako.
alipigiwa kwangu. Sasa ili kufunika aibu na kufunika aibu kwamba anatembea na mjomba wake ambaye ni katibu wa chama wa jumuiya ya wazazi, anajiita mwenyekiti wa chama kwa Simiyu, ikabidi story igeuzwe ili niangukie mimi.
Sawa, familia yake inakutafuta lakini
Familia yao nasikia hawataki tena waandishi wa habari, maanake kila mwandishi anayekwenda pale wanamkimbiza.
ndio labda ni kwa sababu Wamegundua ukweli.
Asante kaka, wewe una akili. Unajua kuna waandishi wale ambao wamesoma, mna akili za kuzaliwa na za darasani. Wao watu wakishajiona hivyo lazima wakahoji, sio tu kuna nini.
Sasa kwa hiyo kaka, unataka sisi tuwaambie nini watu?
Mimi kama unataka kuandika, nisaidie kuandika jambo moja kwamba tumeongea na Isaac, amesema no comment kwa ajili ya heshima ya familia ya kwake, kwa ajili ya watoto wake na kwa ajili ya mama mkwe na baba mkwe. Yale yanayosemwa familia inajua, mtoto wao anajua, kwa hiyo ibaki hivyo.
Sema inaonekana wewe ni fundi sana kaka upande wa pili.
Mimi sio mzuri sana kwenye mahusiano, na kwa sababu kubwa ni weakness kwamba na trust kila mtu, which is wrong.
Kwa hiyo unaamua nini hasa juu yake?
Nimeshaongea na mama yake mbele ya baba yake, baba yake akawa ananicheka tu. Yaani ananicheka kama vile nimejichanganya, nimeoa jini. Huyo mtoto mbona anajulikana tu, ni mtoto hapo stendi. Wanamjua kabisa, watu wanajua pigo za Jackie. Jackie anafahamika. Unafikiri Jackie ni mwanamke ambaye hafahamiki? Jackie anafahamika sana tu. Kwa sababu nilimkuta na watoto watatu, nikawachukua na nikawalea vizuri kama wanangu kwa kuwazaa. Tena vizuri kuliko hata wanangu. Hata shule walizokuwa wanasoma yeye mwenyewe ni shahidi, walikuwa wanalipiwa shule nzuri kuliko shule wanazosomea watoto wangu. Lakini yote katika yote ndo haya anayenipata kaka. Nasomesha watoto wawili wa mwanaume mwenzangu, alafu yeye haoni hicho kitu, ndugu zake hawaoni. So nimekoma, sintaoa tena
Du, unafika mbali sana kaka.
kuliko unavyofikiri. Moyo ndo unafikaga mahali unaamua mguu wa mcheza mpira au mkono uwe wa bondia.
Sawa, mimi nimekuelewa na nikwambie pole sana kaka Isaac Mnyagi.
Nashukuru.
Shukrani.